Ndo nakupenda. Oya we, mapenzi mchezo wa kishenzi, kama futiboli mpira wa kutenga. Unaweza kulipenda jitu ukamwona ndo kila kitu, alafu mwenzako wajali anakuona una ishu. Kweli mapenzi hisia, unamwaga chozi unalia, alafu mwenzako wajali ndo kwanza
Mshamba nini wewe? Umefanya nini? Na tuliongea nini? Tuliplani nini? Na umefanya nini? Nisikilize. Usiniletee ushamba ujue. Usiniletee ushamba. Unanijua vizuri. Kwa nini simu zangu ulikuwa upokei? Unachukulia poa? Sina ongea na wewe. Unalialia nini sasa? Kwamba kila kitu unakuja magetoni tuna set tunapia. Nisikilize farasi ujue. Mimi nitakuumiza. Kwa mama yako mshamba nini wewe? Kwa mama yako mwana ana faida sana. Nisikilize ujue. Ulikuwa unataka hela ya kidela nimetoa. Ulikuwa unataka hela ya mchezo nimetoa ujue. Afu maisha yangu ujue mimi nasangalai mimi sikonko ujue. Afu maisha yako unachukulia poa. Nisikilize. Wewe unanicheat mimi?
Nakwambia ukweli. Lamso alinifungia.
Lamso. Ah, huyu mtoto kazi anayo. Unachosema ni cha kweli? Kwa hiyo anajifanyia chizi wa kibongo au vipi? Sasa nataka nimuoneshe kwamba kuna machizi afu kuna machizi kweli sasa. 26 for life. Chewaso. Kunjani wena. Nisikilize. Nisikilize usilialie, mimi naongea na wewe ujue. Mpaka sasa hivi ushazingua ujue. Nisikilize. Mimi ule mtoto mimi naenda kumuumiza, tena naenda kumtoboa toboa kweli. Na ukisikia chochote kile, nyamaza kama kijatokea kitu. Sawa? Sawa? Baridi zichenge mtaani. Alafu mimi nitajua ule mshamba na maiza yanaye vipi au vipi? Usililie sasa kama hivyo mama, futa machozi.
tabia. Mapenzi hisia, mapenzi hisia, oh. Kweli mapenzi hisia, mapenzi hisia, kweli mapenzi hisia, oh.
Kwini mambo? Kakako nimemkuta.
Hii nyumba sio danguro la kukaa unakuja kuja. Umenielewa? Kitu kingine sikupendi wewe, yani sikupendi na kuchukia. Yani si kwani kakangu alikupenda. Takataka. Kwa nini? Wewe kakangu umempa nini wewe? Yaani muda wote anakaa anakutaja anakutaja. Sikupendi, afu hii nyumba usiizoee. Umenielewa? Siku nyingine ukinikuta mimi uondoke. Unaelewa?
Sikia binti. Unipende, usinipende, kakako ndo nishakuwa mchumba wangu. Mbona upendi mahusiano yetu wewe? Niache mwenzako nile malaya yangu na kakako, sipendi kuingilia mahusiano ya watu.
Wewe, wewe. Kauli yako koma. Yule ni kakaangu na mheshimu. Si unanielewa? Kitu kingine mimi siwezi kushia na wewe. Ni sawa takataka. Kila mtu anapita na kukanyaga.
Basi na Ash!
Shit.
Mke wangu,
Abe.
unajua ni muda mrefu sana nimekaa na wewe na bila faida yoyote. Tushahangaika sana kwenda mahospitali, kwenda wapi, kupima kitu kutwa wote tuna mayai. Sawa? Sasa sijajua shida ni nini mpaka mimi leo hii nashindwa kuitwa baba. Naumia sana, nasikitika sana.
Ni kweli naona unachokisema. Tumeenda hospitali, tumepima, mimi mzima, we mzima, eh? Tena mimi na mayai ko.
Si kwamba sina uzazi, si kwamba sina nini. Niko kamili na upo kamili mume wangu. Lakini mume wangu tatizo si unalijua? Eh? Chango hili ndio linasababisha mimi mimba sio kama sibebi na sio kama sina uzazi. Mimi na mayai ko. Yaani nina mayai mpaka mengine sijui na yakae wapi. Lakini chango ndo sababu, ndo maana mimba zinaingia, zinatoka, mimba zinaingia, zinatoka. Sio kama mimi sina uwezo wa kubeba mimba. Mimi mimba nabeba, lakini zinaingia na kutoka na
Nisikilize mke wangu. Hapa ni shida ni hiyo chango unasema si tumetibu hapa imekaa sawa. Sasa iweje leo hii unaambie kwamba sipati mimba zinatoka na wakati tushatibu tumeshangaika sana, mambo yote yamekaa sawa. Mimi hapa ninachohitaji ni mtoto.
mimi ndo nashindwa tena kukupa mtoto. Na ninakwambia kwamba chango ndo sababu. Sasa na mimi nashindwa kukupa mtoto au mimi nimekuwa Mungu? Eh? Mwambie basi wewe Mungu akusikie sauti yako, labda mimba yote ingia isitoke. Nakwambia mimba zinaingia zinatoka. Mbona unielewi? Lakini mume wangu unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Nisikilize mke wangu. Nisikilize mke wangu nakwambia. Kwa hili sintolifumbia macho. Nimeshawalea, nimeshawakuza wajomba zangu wale. Sawa, na mimi nahitaji wale wajomba zangu wapate kulea wadogo zao, wapate kuona kizazi changu. Mimi ni mwanaume gani nitakuwa sithaminiki sasa?
Makubwa huyu mwanaume jamani. Wewe usinichanganye, umenisikia? Tena usinichanganye kabisa akili yangu. Nimekwambia chango ndo sababu. Napiga tena kelele jamani, chango ndo linasababisha nisizae mimi, na sio kama nisizae mtoto aingie, akiingia anatoka. We baba vipi? Na kama unaona kuzaa ni kwepesi, embu zaa na wewe basi.
Mbona dharau zako? Sasa kweli nimeamini ule msemo unakwambia kwamba upo nipo kwa sababu ya kujaza choo. Kweli wewe upo kwa sababu ya kujaza choo kwangu mimi hapa. Silifumbii macho hili, silifumbii macho. Na hapa ni lazima nipatie mtoto. Hiyo kwa nini kwa
Nimeikuta hadisi, hadisi ya mapenzi jamani, hadisi.
Hello darling. Mambo.
Nani dada wako? Na huyu ni nani? Achana na mimi, sitaki mazoea.
Ni nani huyu?
Kapanya kadogo haka. Unajua tangu kana kuwa nilikuwa nakitania baby darling sweetheart. Sasa kanaleta mapenzi hisia. Kana mchongo mjini. Achana naye.
Kampenda muuni, bisho kampenda jimama. Kule ndugu kwa ndugu, kisa mapenzi wanauana. Kweli mapenzi hisia, namwaga chozi unalia, alafu mwenzako wajali, ndo kwanza anakunywa bia. Mapenzi hisia.
Karibu.
Sio karibu. Bi mkubwa nisikilize.
Kwanza salamu.
Ah, nisikilize. Mtoto wako kazingua ujue. Afu dakika ya mwisho akachukua pesa ya muuni. Afu alipoingia ya maji ujue maji ya shingo kweli ujue. Mwelekeze mtoto wako.
Wewe huyo maji ya shingo.
Na bahati nzuri mimi Lamso nimeshaishi naye maisha kibao. Mimi Lamso nishaenda naye mpaka jela ujue maisha ya jela.
Wewe huyo.
Akikwambia hivyo mimi nishamtoboa toboa ujue. Nisikilize. Kaondoka na demu wangu siku hizi siku mbili. Nampigia simu demu wangu ashike, afu dakika mwisho atakuja kunielekeza Lamso kamfungia. Mwelekeze mtoto wako. Mimi mwenyewe sio ni modi bongo wa kupenda ujue. Mimi modi bongo ujue maisha no maisha piga mtu bunduki ujue nimekuja bongo kusikiliza milio. Alafu mimi pasopa ujue mimi shina star for life. Oh, kunjani wewe na ujue. Mimi nitamchaula ujue ule mtoto. Mimi nitambaluza kweli. Panya nimekuja kustaarabu ujue.
Nisikilize. Kila siku naambiwa roho ya Mungu, mwili wa serikali. Wewe si una jeuri. Nataka kumtoboa toboa mwanangu. Sasa mtoboe. Si ushafungwa wewe? Mimi naona hujafungwa wewe, alikuwa anakuchezea.
Kubwa.
Mtoboe uone itakuwaje.
Muona bicho. Nisikilize basi, muona bicho hili. Lina mialama mipanga kibao.
Bichwa ina nini hilo?
Yaani nisikilize, mimi maisha kufa nishakubaliana na kila kitu.
Ah.
Alafu mtoto wako mimi nakwambia bi mkubwa, huyu mtoto wako mimi nitamfundisha adabu.
Kidole, kidole. Wewe.
Alafu nitamuelekeza maisha ya kiuno watu wanaishi vipi. Alafu yeye sio chizi. Yeye alifanya yeye namna gani? Yeye ashura tu. Asi nitamuonesha kodi. Alafu nasikia mtoto anajichubua yule. Ah sisi.
Wewe usishike.
Ah nisikilize. Oh, niachie pesa. Oh, ile pesa ya muone afu nishagaramia mambo kibao.
Wewe hivi wewe, hebu nisikilize. Wewe umevurugwa kweli?
Sasa mimi naondoka.
Wewe umekwenda jela wewe? Wakwenda jela wewe?
Nakwambiaje? Mimi naondoka.
Wewe mrembo kwenda jela wewe?
Mwelekeze mtoto kitachomtokea.
Fungwa wewe.
Kitachomtokea sio kijali kama hizo, kitachomtokea tutaona bi mkubwa. Mimi nimekuja kistaarabu mimi nampa pasopa mtoto wako kwa mazingira aliyochukulia, kaingia namba sio 26 ujue. Hii sio namba ya bongo hii.
Nimesema hivi, naingia ndani na kutolea panga na kufeka hiyo shingo sasa hivi. Wewe mbwa wewe, ondoka hapa.
Mwelekeze mtoto wako.
Ondoka nyumbani kwangu. Nikiingia ndani na kufeka feka na mapanga.
Kwa nyumba gani bi mkubwa? Nyumba gani?
Ondoka bwana, wewe una nyumba wewe. Wewe una nyumba, toka bwana.
Bi mkubwa naye mshamba nini wewe?
Toka. Mwangalie mshamba wewe.
Kumbe mshamba kama mtoto wako.
Mwangalie eti nimefungwa, afungwa kutoka kwa wewe. Mtoto mrembo unafungwa nini wewe?
Asa mwambie mtoto wako.
Chini shingoni kama mbwa unafungwa nini? We, toka. Toka hapa. Mjinga wewe, kimeingia choo cha kichaa mweu wewe. Nimefungwa, mtoto mrembo umefungwa wewe. Unafungwa unamjua wewe nini wewe? Wewe chizi chiziko sio chizi wewe. Tena nyumbani ndugu yangu ndio utete mapanga, nitakufeka mbwa wewe. Muangalie kwa
Mapenzi hisia, oh. Kweli mapenzi hisia. Mapenzi hisia. Kweli mapenzi hisia. We meneja Rubaba, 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 Rubaba. Msalime bobo, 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 we. Elado, mavambo, mavambo. Oya wanangu we. Bibi Tausi, kama nakuona
Mwenzetu. Vipi? Wewe na hivyo vitu wapi na wapi?
Haya sasa mama usharudi. Yaani kila ninachoniona mimi ninachokifanya hapa kwako ni kibaya ehe. Haya, niambie.
Kwa unajisaulisha mwanangu eh? Urembo wako wewe ni kwenye nywele tatu na nywele tano. Huko unakojiremba havihusiani. Hapa nyumbani kwangu mwanangu utasoma kuanzia darasa la kwanza, la saba, form 4 mpaka kwenda chuo.
Sijakataa mimi ni mwanafunzi, lakini ndio nikipita mtaani tena nasema mtoto wa mama fulani, mtoto wa mama fulani ananuka, akipita hapa watoto tunashika pua. Mimi siwezi.
Unayetakiwa kumuogea ni shule, unayetakiwa kurembwa tena kwa nywele tatu ni shule. Sio hivyo unavyosema wewe. Mimi nimesema nimemaliza. Unatakiwa kusoma. Uanzie darasa la kwanza, la saba, form 4, chuo mama. Hapa kwangu. Labda sio hapa, ni sehemu nyingine.
Shule yake daftari nyumbani kwake kitabu.
hivi. Mwanangu wako leo niko uwanjani. Oya wewe wewe. Don't touch. Don't touch. Ladies. Aha. Lama msela. Masamo msela. Wapeleke peleke peleke na bibi msela. Oya. We tutawanyonga na kali ge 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 ge. Oya we wameka. Na ilati.
Shangazi. Milanda.
Tabia shangazi.
Vipi? Mbona unatapika hivi?
Safi.
Safi na kati naona unatapika.
Ah, nikupa nakula chakula sasa bahati mbaya kajisikia kichefuchefu, maji kutapika hapo.
Ngoja kirudi mjomba wako, tutamwambia tukupeleke hospitali.
Sawa shangazi.
Ah, pole.
Asante.
Kuridhia mpaka roho yangu, penzini nimezama mimi, moyoni nimekwama, nahisi sio mimi, hizi ni hisia zangu. Hata nikijaribu kukuchiti, nafsi yangu inanisuta, nawaza kaukiumbuka, taweka wapi sura yangu? Maana kila kona we unafiti, sio kirukaruka, asa nawaza ka ukiondoka, itawezaje peke yangu? Maana umeziteka hisia, mapenzi hisia, umeziteka hisia, kweli mapenzi hisia, maana umeziteka hisia, mapenzi hisia, umeniteka hisia.
Shikamoo.
Mahaba mambo.
Poa.
Pole.
Asante.
Za shule.
Za shule bwana mama mbaya.
Ah, kuna nini mpaka za shule mbaya?
Yaani mama, yaani uko shuleni hata sielewi. Yaani mwalimu hata niulize what is biology pale sijui hata namjibu nini. Mimi nimeona tu bora nibaki hapa nyumbani nikusaidie kazi ndogo ndogo.
Nikipata ajira, nikifika umri kama wako, nina majumba, nina magari, yani mpaka nikifika umri kama wako najitegemea.
Hivi unajisikia unachoongea au unalopoka tu? Na unajua unaoongea naye hapa ni nani?
Hivi mama, wewe mwenyewe fikiria, kasoma Nyerere, sasa hivi uko wapi? Kafa, mimi nikisoma nitakuwa nani? Na shule kwenye sielewi. Acha na mimi nitafute ajira, nikipata kazi na mimi mpaka nikifika umri kama wako mamangu, najitegemea, nina magari yangu, nina majumba. Hivyo tu, lakini mimi shule.
Wewe mshenzi, unajijua unachoongea wewe? Nyoko wewe. Wewe unaniambia mimi maneno kama hayo? Sikiza nikwambie, nyumbani kwangu utasoma. Umeona dada yako kitu anachokifanya? Wewe unafurahia nacho, si ndio? Iwe kwa fimbo, kwa ngumi, nyumbani kwangu utasoma. Fala wewe. Wewe unaangalia maneno ya kuniambia mimi mpumbavu wewe. Wewe kuja kwanza nije mshenzi mkubwa. Wewe.
Yananitesa. Miliza nimepata, kumbe mwenzangu mlabata, pande zake Sinza na Tabata, ami huku na tapatapa. Kama mapenzi safari, niaje mi nitaenda kwa mguu, wala sitojali kama nitapata tabu, maana kipendwa na huu.